Mtazamaji wa Mpenja TV, sisi huwa tunazungumza michezo na burudani, na leo nadhani habari ya mjini ni Simba na Al Ahly. Kama ulikuwa hujui, leo Ahly na Simba leo kinaumana uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, na sherehe mtaani zimeanza asubuhi. Leo ni sikukuu ya Simba leo, kila sehemu nyekundu.
Leo ni sherehe sana tu.
Wewe unaenda Taifa au ni hapa hapa?
Naenda hapa ndo najiandaa kuuza uza vitu mimi niende.
Uende zako kule Taifa.
Ndio.
Leo una uhakika tunatoboa?
Tena tano kabisa, walizoea kutufunga 5 5 sasa hivi za kwao.
Leo zinawageukia tano. Lakini mama wamekuja na mapipa yao na chakula chao, haikupi hofu hiyo?
Mimi si hofu kwa sababu kwani chakula chao nini?
Maana wanasema eti hizo siku za nyuma, oh, mlikutana nao kwenye corona, kwa hiyo ilikuwa hawana nguvu, oh, si unapulizia dawa miguu, si nini nini.
Maneno yao tu hao, uoga huo.
Uoga huo.
Huo uoga.
Kwa hiyo kipigo kiko pale pale.
Pale pale.
Wale 4.
Zinawahusu.
Kipi kinakupa jeuri?
Kilabu jeuri na wachezaji wazuri. Miquissone akiwa hapa, Chama yuko hapa, Fili, sina wasiwasi.
Huna wasiwasi.
Ah, kabisa.
Mapema mno.
Sana.
Alafu ndo mara ya kwanza yani michuano mikubwa yenye gharama kubwa Afrika inazinduliwa Tanzania na Simba ndo anazindua. Wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Yaani hawa watani wetu wanaumwa. Yanga, hawa wanaumwa sana.
Shughuli ya wakubwa inafanywa na wakubwa.
Ina wakubwa, subilizia wenyewe Jumatatu wanacho cha moto, wanapigwa na Azam tatu.
Jambo lao kama alipo vile.
Ndio yani alipo swalizimishwa na Yefu. Kwani uelewi?
Kwa Simba ni kwamba mmefunika matukio yote.
Yani hawa hapo wanasubilizia, yani hapa wanaomba dua. Hawa yani hawa Simba leo hawatoboi, tunatoboa.
Wanasema leo kuna msiba, wao wanasema kwamba upande wa pili ule wanasema leo kuna msiba mkubwa unaenda kulipata taifa. Wape maneno.
Hamna msiba. Yaani kuna sherehe, sio msiba.
Leo ni sherehe.
Ni sherehe tupu leo.
Hivi katokea pap Simba kapigwa.
Nitasikitika. Lakini haiwezekani kupigwa. Kutapigwaje?
Kipigo hakiwezekani.
Yule mtoto mdogo yule.
Au sio?
Kwetu. Wenyewe sana muona Yanga wanaona mkubwa, sisi tunamuona mtoto.
Mnamudu.
Tunamudu yule.
Mmemzoea.
Sana.
Na bahati nzuri mmerudi kwenye uwanja wenu wa Mkapa.
Ndiyo jamani, tena yani hapo atoki mtu.
Anafia pale pale. Atoki.
Baba mwanangu.
Vipi kazi?
Kazi ndo kama hivi, tunajivuta mdogo mdogo wa Diamond.
Naona leo nyekundu leo.
Vibaya mno tena, ngoja niipige vizuri. Leo nyekundu kama kawaida.
Sikukuu yenu leo.
Vibaya, yani tunasherehekea leo kwa kuwatoa wale Waarabu, maana tumezoea kuwatoa wale.
Wale mnawamudu wale.
Mbele na nyuma.
Mnawamudu wale.
Tunawamudu vizuri.
Kitu gani kinakupa jeuri?
Tunawamudu. Kitu kikubwa kinachonipa jeuri kwa sababu sawa tunaambiwa wachezaji wetu wazee. Lakini wenyewe tunawapenda na wenyewe tunawaamini watatufanyia mazuri. Kama ni wazee, kwani hawajafanya vizuri? Si wanafanya vizuri? Basi wanaongoza, si wanaongoza? Basi na sisi tunasema, na sisi tunajiamini kwa Waarabu kwa sababu tushazoea kuwapiga. Tena tunawapiga kwetu, tunawapiga na kwao.
Kipi yani kwamba tunawapiga hapa na Jumanne kwao tunawapiga.
Na Jumanne kwao tunawatandika vibaya mno.
Wamekuja na vyakula vyao ujue.
Wale waje na vyao, tunaambiwa wamekuja na tende na halua, na sisi hapa tuna vyetu. Tutawapiga na wetu na ugali wa kwetu. Hapa wao wamezoea chapati tu kule.
Na bahati nzuri sasa hivi Simba amerudi kwa Mkapa kwenye uwanja wenu.
Tena vibaya kwa sababu hatuna wasiwasi kwa Mkapa, tunasema kila siku hatoki mtu na hatoki.
Uwanja mpya.
Tena umeboreshwa na maandalizi kama yote na ulinzi kama yote. Kama wamekuja na harua zao na tendo wameziacha nyumbani na wataziacha nyumbani.
Mama anasema anataka kuwaombea dua hapa, nitarudi kwako mama, ngoja dua hapa.
Waombe dua.
Mtazamaji wa Mpenja TV hapa tunapata dua hapa, naombea Simba hapa.
Inshallah naombea Simba, naombea wachezaji wao na nguvu na afya, Mungu awajalie. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dhalimina. Naombea Tanzania ushindi wa kishindi wa nguvu.
Amina ya rabbil alamin.
Goli ngapi unazitabiri mama?
Mimi 4G.
4G.
Yes. Ndio tumezoea.
Mbona tutisha wewe?
Tumewakosa kosa basi mbili wakapumzike nazo, lakini tunataka 4G kusudi wasiwe na huu tena na kule wasiwe la kufanya.
Alafu tukio lenu kama limefunika matukio mengine yote.
Vibaya kwa sababu kwanza ni timu inayojiamini na ndio maana kila mtu kasizi safari leo hii.
Kazi nyingine, hata kama alikuwa anataka kwenda kazini anasema ngoja ni mapema niingie saa 12 nikaangalie nyumbani. Sasa ndio maana sio sisi Simba, sio Yanga, sio nani, wote wametulia, wanatuangalia sisi wakubwa tunataka tufanye nini.
Wanasema dunia leo iko Tanzania, maana rais wa FIFA yuko hapa.
Tanzania yuko hapa, rais wa FIFA, rais wa nani, wote wamejazana hapa hapa, wote kuangalia Simba inataka ifanye nini. Na sisi tunasema inshallah Mwenyezi Mungu tusimamie, kwa sababu jambo letu tunataka liwe, basi Mwenyezi Mungu tusimamie, tusizalilike. Tuko kwetu, mcheza kwao utunzwa. Kwa na sisi tunasema Simba Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Dua zote, baraka zote tunawaachia wana Simba. Kila linalotokea tunasema alhamdulillah. Kwa hiyo sisi tukipata, lakini tunaomba tupate, hatutaki kukosa. Kwa hiyo ikitokea tumekosa basi tunasema tu sio bahati yetu, lakini hatutaki kushindwa. Wanasema kuvaa hakutakiwi. Yani usishindwe.
Wanasema leo kuna VAR leo, kwa hiyo hamna magoli offside leo.
Ndo maana yake, ndo na hivyo, ndo maana nasema wale wamejiandaa. Kwa hiyo kama wamejiandaa, VAR ipo na kila kitu kipo. Na wa management nani wote waliokuwa pembeni wa vibendera wako watatutizama. Basi na sisi watutizame hivyo hivyo. Na sisi tuko pamoja nao.
Watu wanasema Simba ndio huwa anaanzishaga majambo makubwa Tanzania. Yaani ikija jambo lolote la soka kubwa
Wale watoto yale makubwa yanaanzishwa na madogo yataanzishwa, lakini yale yote makubwa yanaanzishwa ni mazuri na ya Simba, na yote yanakuwa ya heri. Na sisi ndo tunaanzisha leo lingine.
leo sherehe haitaingiliwa na
Haingii doa, haingii doa, haitaingii doa. Tuna ulinzi na kila kitu.
Una uhakika leo Simba anatoboa?
Atatoboa kwa kwenda mbele vibaya mno.
Au sio? Wa Yanga. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Pasco Fidel.
Pasco. Leo Pasco, Simba wana jambo lao mtaani kule ni nyekundu kabisa, mpaka naona wewe umeshindwa kupiga rangi yako ya njano na kijani.
Ujue mbaya zaidi sasa nimevaa hii nyeupe da. Nimejikuta tu nimevaa, lakini bana ujue hii hapa naonekana kama mwenzao, lakini da so poa, lakini all in all ni wanatuwakilisha kitaifa.
Unaonekana kama mwenzao.
Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri, wapambane. Wasije wakaanza kusema kwamba oh, sisi tumekufa kiume nini, maana ashaanza kusema sisi tunamleta si na rais wa FIFA si nini, hata tukitolewa si nini. So yani hiyo sio na motisha ya kupambana. Kwa hiyo waingie uwanjani, wapambane, watuwakilishe, wachukue milioni 10 10 za mama, sisi tunafurahi.
Mnajisikiaje kuona Simba wanazindua jambo kubwa la kimataifa kwenye soka? Au Yanga?
Hiyo ni bahati tu. Ni bahati tu inatokea kwamba yeye ingekuwa hata Azam wangeingia wangezindua, lakini haimaanishi kwamba Simba ndo wanazindua, yani imewatokea hao, ndo maana serikali imesupport na nini.
Au sio?
Kwa hiyo haimaanishi kwamba hao ndo wamezindua. Ujue hata kipindi cha nyuma walisema hao ndo wameanza kutumia
VAR.
VAR. Kwa hiyo tumewazoea na maneno yao, kwa hiyo hatushangai sana.
Jumatatu nyinyi mna jambo lenu, lakini kama alisemwi, yani alisemwi kama alipo hivi, yani unaamini kwamba tukio la Simba limekuwa kubwa kuliko mpaka likafunika matukio yote makubwa ya kisoka Bongo hapa.
Ujue bro, mtu ambaye anajua waga ajisifii, yani anasifiwa yani anapofanya kitu. Kwa hiyo utaona tu uwanjani yani.
Mmetulia wana Yanga wenyewe.
Yani si hatuna jambo dogo yani, wewe ukiingia uwanjani tu unaona shangwe linatimka.
Wana Simba unawatabiriaje leo?
Wanatutabiriaje sisi?
Wewe unawatabiriaje kwa jinsi ulivyoiona Simba, unavyoijua Ahly, unatabiri matokeo yatakuwaje?
Ujue mpira ni dakika 90. Siwezi nikawadharau Simba, ni timu kubwa. Kwa hiyo siwezi nikasema hapa kwamba nawatabiria nini, kwa sababu ujue kila mtu ana Mungu wake. Mi Yanga naombea vibaya washinde, lakini wao ni Simba, wanamuomba Mungu wapite. Kwa hiyo kila mtu ana Mungu wake. Kwa hiyo mimi nawatakia tu kila la heri.
Kishebi inakuwaje?
Bwana, mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Umepotea Shebi.
Bwana, si unajua tena harakati za kimaisha.
Tangu Simba wameanza harakati zao kwenye hii wiki sikuoni kabisa. Au ulikimbia mji?
Bwana we. Hapana, hapana, nipo sema tu ni harakati tu za kimaisha na nini. Tupo tunapambana.
Au sio?
Vipi nyinyi?
Simba leo wana jambo lao. Of course ni la kitaifa tunaweza tukasema. Leo kwa Mkapa leo inazinduliwa michuano ya African Football League kwa mara ya kwanza kwenye historia ya soka la Tanzania.
Ndio.
Unaonaje jambo kubwa linafanywa na timu kubwa kama Simba na Ahly, alafu wewe mwananchi Kama haupo vile.
Hapo kwenye jambo kuu hilo, timu kubwa kwanza toa. Hiyo timu kubwa iache kwanza.
Hiyo timu kubwa. Sasa niache ipi? Simba Ahly?
Simba sio timu kubwa kwanza, acha kabisa. Na kwenye hii mechi Simba na yeye anaingia kama underdog. Si umeelewa eh? Tukizungumzia michuano kwa ujumla, of course na ni fursa nzuri kwa nchi, fursa nzuri kwa Watanzania kwa sababu mashindano ndo mapya kabisa, mashindano ndo yanaanza, sisi ndo tumepata hiyo nafasi ya kuja kuzindua pale. Pia pongezi kwa serikali kwa kukarabati uwanja, umeona eh?
Na Simba wametia pale mzigo wao.
Sawa, ngoja tuwape pongezi na Simba. Sawa, of course, lakini bila isingekuwepo wao kuteuliwa kuja mashindano kufanyika hapa, of course kusingekuwa na kitu kama hiki. Sawa, japokuwa serikali wangekarabati ule uwanja, lakini naamini usingekuwa kwa ukubwa kama ulivyokuwepo sasa hivi. Of course, mimi kama mtani, sawa, na mdau wa mpira na ni mpenzi wa mpira, nawapongeza watani, hatua ni nzuri, umeona.
Haujisikii mnyonge?
Kwa mnyonge kidogo, mnyonge, maana kila kitu kizuri bwana, kila mtu anapenda anze nacho yeye, si umeelewa?
Au sio?
Kwa sababu wameanza wenzetu, of course na kaunyonge fulani nako. Mimi mwenyewe nilitamani tuanze sisi kama sisi na sisi. Nafikiri mwaka jana uliona wenyewe finali ilivyokuwa, tulivyocheza sisi, of course tulifurahi, wenzetu walikuwa wanyonge, lakini siku zote sio kila siku utakuwa unapata wewe, si umeelewa? Kila siku unapata wewe. Basi wenzetu wamepata hii fursa, wameanza. Mimi ninachowapongeza na nawapongeza, mashindano yamekuja na wao ndo wanatuwakilisha. Basi kikubwa tu hapa.
Wanasema tukio la Simba limeifanya dabi ya Dar es Salaam ya Yanga na Azam ionekane kama haipo kabisa, yani imekuwa ndogo. Kama haizungumzwi.
Yani tukio sio kwamba kusema la Simba. Of course hata sisi tungekuwepo, kwa maana Simba angekuwa anacheza kesho kesho kutwa, of course kusingekuwa na shamra shamra, kwa sababu hili tukio ni kubwa. Imagine hadi rais wa FIFA anakuja, nani, watu wa bodi kina Skadi Arsene Wenger yupo. Of course ni ugeni mkubwa, watu wa kafu na nini. Yeah, of course limefunika dabi yetu, lakini sisi focus yetu hatuwezi kuyumba, iko pale pale. Sisi Azam tunamtwanga kama kawaida.
Na nasikia leo wananchi mtakuwepo uwanjani kuitazama mechi. Kwa hiyo ni burudani.
Ukiwa kama mdau wa soka, mpenda burudani, yeah, of course lazima uende ukasupport.
Kwa maana kwamba Yanga si unajua atakutana na Ahly siku zijazo hapa, siku chache zinazokuja.
Yeah, tutakutana nao. Kama unakuwa ni mpenzi wa mpira, mpenda burudani, unaenda kuangalia mpira. Sio, unaelewa? Usiende kwa kulenda ushabiki maandazi ukataka kumshabikia Ahly kwa sababu sisi tunakutana nao. Kwa hiyo utaenda pale kama mpenda mpira. Wewe nenda tu kawaida, vaa t-shirt yako tu kawaida na nini, kaangalie mpira safi, usilete vurugu na nini, kwa sababu wanasema mwenzako akinyolewa, na yeye tafuta maji.
Wenzako unatia maji. Shebi, utabiri wako vipi leo mechi uwanjani leo?
Utabiri kwa head to head na historia iliyopo, of course kwa Mkapa hapa ukifata historia kwa maana Ahly anaingia kama underdog. Lakini kwa sasa hivi Ahly walivyojipanga na kama unavyojua Ahly na michuano ambayo ina pesa nyingi na hasa hatua hii ya knockout huwa wanajipanga vizuri sana tofauti na hatua za kwa sababu ukiangalia hata historia Simba mara nyingi anamfunga Ahly wakiwa kwenye hatua za makundi mara nyingi, lakini hawajawahi kukutana kwenye hatua za na knockout kama hizi. Kwa hiyo na Ahly kama unavyomjua akiona hatua ambayo ina manufaa kwake huwa anajipanga kweli kweli, na kama ulivyoona amekuja amejipanga na mapipa na nini.
Na mapipa na nini? Sio wanasema kwamba hizo ni mbwembwe za soka la Afrika tu.
Umeona? Ano, hakuna mbwembwe, ila na wenyewe wako vizuri.
Au sio?
Wako vizuri wamejipanga. Kwa hiyo cha msingi ndugu zetu wana Simba wajipange. Kocha Robertinho naamini ni mzuri, ana mbinu safi. Umeona, ni mechi ya kimbinu, mechi ya kupambana zaidi, wachezaji wajitoe 100%, wasitegeane uwanjani, wakimbie na nini hivyo.
Wanasema adui mwombee njaa, ikitokea Simba kapigwa hivi utafurahi?
Mi furaha kwangu kaka. Mi furaha kwangu kaka.
Shebi bana, asante bana. Na katika kutembea tembea kwangu nimekutana na Dula bana, huyu ni shabiki anayechipukia, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Tazama kamera Dula, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Umeniambia tu nilivyokuuliza unaelekea wapi, umeniambia mguu mpaka taifa sasa hivi. Unaamini utafika?
Ndio.
Leo ni siku yenu. Unaichukuliaje, unaisemeaje leo siku yenu leo?
Siku nzuri. Na kama halo wamesema wanakuja na majaba. Sasa sisi tunakuja na mapipa.
Yaani ninyi mtaenda na majaba kule Misri siku ya Jumanne. Yaani wao wamekuja na mapipa, nyinyi mnaenda na majaba. Naona mtaa umejaa nyekundu nyekundu leo. Yaani hatuoni rangi nyingine, hatuoni kijani wala njano leo. Leo ni nyekundu. Vipi?
Ni siku yetu leo.
Au sio? Wewe umejipangaje?
Najipanga vizuri.
Mnatoboa?
Kwa sababu gani tusitoboe? Tunatoboa.
Kwa nini? Kwa nini unasema mnatoboa? Jeuri unaitoa wapi?
Sababu pale kuna vikosi vizuri naingia navyo uwanjani, kwa hamna inayoshindikana.
Au sio? Unaamini kabisa Simba leo anatoboa tundu?
Kabisa.
Leo Ahly anafia taifa leo.
Kabisa.
Na mapipa yao watayasahau leo.
Kabisa.
Au sio? Una tiketi tayari?
Na.
Unayo? Basi wahi.
Haya.
Hamna noma. Hapo vipi kaka?
Bwana fresh niambie.
Kama kawaida.
Kama kawa nipe habari.
Fresh, leo sikukuu yenu lakini upo kazini. Vipi mpango wako wa siku unakwendaje?
Ah bwana, mimi nasubiri tu muda ufike. Twende tukampige mtu babu.
Au sio? Unaenda taifa baada ya hapa ama?
Ah bwana, hapa kuna mambo ya kazi kidogo amenibana. Ila muda ukifika nitakimbilia hata kwenye TV kidogo niwacheki wana kwanza wanachokifanya.
Unachungulia kwenye kideo. Bana, Ahly wamekuja na mapipa yao na vyakula vyao na wapishi wao. Hii vipi haikupi hofu kwamba Simba leo anaweza kanasa tunduni?
Hapana bwana, yeye kwa jambo la kupigwa liko pale pale. Haijalishi amekuja na ndege, amekuja na nini, yeye kupigwa kuko pale pale babu.
Wanapigwa.
Kama kawaida.
Ile historia ya miaka miwili iliyopita inajirudia.
Kama kawaida, kama ilivyopangwa ndio hivyo hivyo, napigwa tena.
Kitu gani kinakupa jeuri yani wewe mpaka unasema wanapigwa?
Tumerudi katika uwanja wetu ambako hatoki mtu yoyote.
Uwanja wa Mkapa anapigwa.
Anaye kanyaga pale anapigwa tu. Mapema hiyo.
Leo unatabiri goli ngapi leo?
Leo 2.
2. Wafungaji?
Mfungaji pale nitakuwepo na Baleke na Miquissone mwenyewe akiendelea kurudia katika historia yake.
Lakini watu wanasema Ahly wana Ronaldo yule wa South Africa yule Percy. Vipi na defense yetu Simba vipi?
Ronaldo ni mmoja tu. Hao wengine ni majina tu ya kubambikwa.
Majina.
Hayo majina tu. Ronaldo ni mmoja tu duniani.
Waarabu hawa lakini kumbuka.
Wao ni Waarabu, hata wale waliokuja kipindi kile walikuwa Waarabu lakini bado walipigwa.
Alafu najua baada ya siku chache watakuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo wanataka waoneshe kwamba sasa wanataka waizoee ardhi ya Tanzania. Vipi hiyo haikupi hofu kwamba
Hapana. Ndio hivyo hivyo ndugu yetu naye anaendelea kujifunza kutupitia sisi, na yeye anatakiwa aendelee kumpiga pale pale wale hali.
Angalia msije mkariibisha taifa. Unajua mashindano yanazinduliwa leo kwenye ardhi ya nyumbani.
Ndio historia inaenda kuandikwa leo tena mara kwa mara ya pili, Al Ahly anakufa pale pale alipofia msimu ule.
Viongozi wa taifa wote watakuwa jukwani, viongozi wa FIFA, viongozi wa CAF. Sasa isije ikawa aibu, mkatie aibu.
Hapana, aibu hamna.
Kwa hiyo una uhakika kwamba leo mnyama anatoboa, au sio?
Kama kawaida, hata wasiwasi sina.
Poa Dula, tutakutana baada ya mechi.
Baridi babu.
Hamna noma. Bana, inakuwaje?
Safi kaka, inakuwaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Albert. Niko Albert wa Simba kindakindaki.
Shabiki kindakindaki. Leo siku yenu leo unasemaje leo?
Bwana, leo kama kawaida Al Ahly anakufa kwa sababu yeye mwenyewe anajijua akikanyaga bongo ni kitu gani kinampata.
Kwa hiyo una uhakika kwamba leo Simba anatoboa?
Bwana, Simba hatumuogopi ule mtu. Yaani yule ndiye anatuogopa sisi sasa hivi.
Mmemzoea, au sio?
Umemzoea. Ya maana yule anajua kabisa akija hapa kifo kiko pale pale.
Wana mchezaji ujue mle ana thamani ya bilioni 7, huyo ni wa thamani ya kawaida. Sasa kuna ambao wako juu yake, haikupi hofu hiyo?
Thamani ya hela inabaki kuwa thamani. Unatakiwa wewe mchezaji kama mchezaji unaye thamani yako, lakini hela inabaki kuwa hela na wewe ndio unatakiwa upambanie hela yako. Sasa ukishindwa basi.
Alafu wale unajua watu wanasema ule wastani wa umri wa wachezaji wa Al Ahly ni mdogo, ana miaka 25, lakini wastani wa umri wa wachezaji wa Simba ni mkubwa kidogo. Hii haikupi hofu hiyo?
Bwana, kijiji bila wazee hakiendi.
Au sio?
Si unajua yani ukiwa na wazee lazima pawe na busara ndani yake. Kwa hiyo yule anajua kabisa. Sisi ni wazee lakini tuna busara.
Au sio?
Tunampangilia tu tumfanye nini.
Leo anakufa ngapi leo?
Yule anakufa 3-0 leo.
3-0.
3-0 nakwambia.
Una uhakika?
Mimi nakwambia 3 kavu anakufa.
3 kabisa hizi. Asipokufa 3 ni ruga.
Anakufa 3 mzee nakwambia. Chama assist 2.
Kinachokupa jeuri nini?
Mimi nakwambia yule tunamjua. Kwa sababu yeye anakuja kujisema kwamba wale ni Watanzania wale tunapiga tu.
Mmemzoea
Lakini kumbe tayari sisi tushawaweka hapa wale.
yule mchumba. Kwa anajua. Ndio maana wamekuja na mapipa yao ya.
Anajua kabisa. Wamekuja na mavipao lakini vyakula vyao tunavikanyaga alafu wanakula matope.
Oh. Alafu unajua Jumanne ndo tuna Simba mnarudiana na Ahly.
Na hali Jumanne.
Jumanne sio siku nyingi. Sasa unawaambiaje wachezaji wa Simba? Yani kama wewe ndo ungekuwa umesimama kwenye benchi.
Yaani cha kwanza kabisa ni kuangalia ushindi wa nyumbani. Ushindi wa nyumbani unatakiwa ujitetee nyumbani kwako, ufanye cha kufanya nyumbani kwako ikizingatiwa kwamba sisi ndio tumefungua michuano hii hapa, uongozi upo unatuangalia.
Mama yetu rais huyu hapa ndio kama hivyo katoa hamasa kama hiyo, na maana tusimwaibishe kwa hilo. Natakiwa tumpige, alafu itakachokuja kutokea huko basi, lakini tumejitetea kwetu nyumbani. Na nia yetu ni kupita hatua hii hapa, sio kutoka.
Au sio? Unaenda taifa?
Taifa siendi. Mimi naenda kibanda umiza, si unajua?
Utaichungulia kwenye TV. Sasa ndio inatokea mara pap mnyama kapigwa.
Siku ya kazi. Mnyama kapigwa. Hayo yanakuwa ni matokeo ya mpira tu.
Unafanyaje baba?
Lakini hawezi akapigwa. Hawezi akapigwa.
Uhakika?
Uhakika upo.
Umeota?
Bwana sio kuota. Na uhakika wale yani wale wenyewe wanaogopa.
Uzoefu ule. Wanaogopa. Au sio?
Wanaogopa hii ardhi babu.
Alafu sisi wanasema sisi tuna kipa Mwarabu sisi. Na wale ni Waarabu Simba wanasema sisi tuna kipa Mwarabu sisi, na sisi kama ni Waarabu na sisi tuna Mwarabu ule.
Nani hao? Nani hao? Leo sio Mwarabu anasimama. Yaani hamna shida.
Ayubu.
Yaani hamna shida hiyo.
Anawajua yule.
Yaani yule anawajua.
Kwa hiyo Ayubu aanze golini.
Yaani yule aanze yeye, aanze sio hata yule mtoto Alisalmu fresh tu.
Salimu. Fresh tu. Una uhakika leo tunatoboa?
Leo tunatoboa tena kwa kishindo.
Wewe unaitwa nani leo?
Mimi naitwa
Nataka clip yako tuichukue kabisa.
Mimi naitwa Bwana Albert.
Au sio?
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.